Mtazamaji, karibu katika Tone la Ufahamu. Mimi ni Emmanuel Lemway na leo tutaangalia historia kubwa na inayoaminika hapo ndipo chanzo cha lugha nyingi kuzaliwa. Kwenye Biblia kuna mnara mmoja ambao una historia kubwa na inaaminika hapo ndipo chanzo cha lugha nyingi kuzaliwa, wakati wa mchakato wa kusimamisha mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli una kitu chochote cha kujifunza au kuchukua kama funzo? Je, nini kilikuwa chanzo cha mnara huo? Nini kusudi? Nani waanzilishi wa hilo wazo la kujenga mnara huo? Na nini kilitokea? Ulikuwa mnara kama mfano wa minara ya simu au ya umeme? Huko milimani tunaona minara ya simu na yenye vitu vingine. Je, nao waliiga kutoka mnara wa Babeli? Sasa simulizi za Tone la Ufahamu zitakupitisha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama unavyofahamu, wakati wa Nuhu kulitokea gharika ambayo iliangamiza kabisa vitu vyote. Nikisema vyote namaanisha kweli ni vyote. Hakikusalia kitu chochote chini ya jua isipokuwa Nuhu, mkewe, wana wa Nuhu na wake za wanawe na wanyama walipata nafasi ya kuingia kwenye safina ya Nuhu. Hili ndo lilikuwa tukio kubwa ambalo Mungu aliwapatia watu wa kizazi hicho, na pigo lingine ni lile ya Sodoma na Gomora. Na inasadikika kuwa haijawahi kutokea tukio kubwa kama hilo, ukiacha zile adhabu za mapigo 10 kipindi cha Farao. Baada ya gharika kupita, uzao wa Nuhu uliendelea kuishi, na baadaye kabisa katika ukoo huo anatokea mfalme aitwaye Nimrod. Nimrod alionekana kuwa hodari na mwanzo wa ufalme wake ulikuwa katika Babeli, Ereki, Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa kwanza, tuna mtiririko mzima wa vizazi vya wana wa Nuhu, Shem, Ham pamoja na Yafet, ambapo mfalme Nimrod tunaweza kusema kwa lugha inayoeleweka kuwa ni mjukuu wa Ham, mwana wa Nuhu. Vizazi hivi vilikuwa na lugha moja na usemi mmoja, na chanzo cha mnara kinaanzia hapa. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, na hapo watu hawa ndio wakapata wazo la kujenga mnara. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 11 mstari ule wa 3, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Wakakaa wakawa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji mnara na kilele cha huo mnara kifike mbinguni. Hapa sasa ndio unaanza kuona mchakato mzima wa vile mnara wa Babeli ulianza kujengwa. Sasa kabla ya yote hayo, uliwahi kujua ni kwa nini hawa kizazi cha Nuhu walitaka kujenga mnara? Sababu ya kwanza kwao ilikuwa ni kujifanyia jina ama umaarufu. Sababu ya pili ni kutokutawanyika katika nchi yote. Hawakutaka kutawanyika kwa lugha rahisi. Watu hao walitaka kuishi pamoja. Enzi hizi tungesema labda walitaka kuishi kijamaa, au inawezekana wao ndio waanzilishi wa socialism, yaani ujamaa. Kama ulipita darasani utakumbuka kwenye historia mambo kuhusu ujamaa na kujitegemea. Na hata rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda watu waishi kijamaa. Na dunia tunajua nchi za kisocialism, ila leo tusiende huko. Turejee hapa kwenye mnara wa Babeli. Sasa nikuongezee sababu nyingine kwa nini hawa ndugu walitaka kusimamisha mnara wa Babeli. Ukweli ni kwamba walitaka historia ibaki hata kama itatokea wao watapotea kabisa, lakini ibaki historia kuwa wao walikuwepo na waliishi hapo. Lakini sababu nyingine waliwaza kama ikitokea gharika nyingine basi haitaweza kuwadhuru kirahisi, kwa kuwa mnara ule ulikuwa mfano wa nyumba na si kama minara ya kawaida. Yaani waliwaza wangejiokoa kirahisi kwa kupanda au kuishi kwenye huo mnara.
Hapa sasa ndipo shughuli ilianza, kwa kuwa walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kazi ilifanyika kwa weledi sana. Unajifunza nini? Kwenye lugha moja kuna umoja, japo inaweza isiwe hivyo, ila kwao ikawa hivyo, na wakafanikiwa kirahisi. Kikubwa inawezekana kusema kwao lugha moja kuliwaweka pamoja kwenye azimio moja na wakatikisa ulimwengu, na ndio maana mpaka leo mnara wa Babeli umebaki kwenye historia, si tu kwenye Biblia, lakini kwenye kila kona ya historia ya vizazi vya zamani. Hapo wakamgusa Mungu na Mungu akawashtukia. Unaweza kusema ni kama walimtishia hivi Mungu, na Mungu akaona jamaa hawa wako serious. Mungu akaamua kushuka ili aone huu mji na mnara ambao walikuwa wakijenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hawataweza kuzuiliwa neno. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Hapa sasa jeshi la mbinguni likashuka kushughulika na hawa raia walioazimia jambo lao. Hapo lugha zikawa tofauti na usemi wao ukabadilika ghafla. Huyu akimwagiza huyu lami, anamletea kifaa kingine cha ujenzi. Yule akimwagiza tofali, anamletea kingine kabisa. Mwishowe wakagundua lugha na semi zao zimebadilika. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, na wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo ikaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote. Babeli kwenye Biblia maana yake Bwana alipochafua lugha ya dunia yote. Mnara wa Babeli ukabaki kama gofu, na jina Babeli na dola viliendelea kuwepo. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba kwenye usemi mmoja na lugha moja kuna uwezekano mkubwa wa kufanya jambo na kufanikisha, lakini pia vile Mungu hapendi watu kuchukua utukufu unaomhusu. Jingine ni vile ambavyo kusudi la Mungu husimama na watu kuvunjika, na nikukumbushe kwamba walivyochafuliwa lugha ni ukawa mwanzo wa lugha yako, ya kwangu na lugha nyingine. Unapata somo kubwa hapa. Kwanza, umoja ni nguvu. Umoja unaletwa na semi moja, yaani kuazimia kwa pamoja. Lakini pia kuhusu Mungu ni vile nimekuambia hapo juu kwa Mungu hakutaka mtu achukue utukufu wake, kama kitabu cha Isaya sura ile 42 mstari ule wa 8 inaandikwa kuwa mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Hawa jamaa wajenzi wa mnara wa Babeli walitaka kufika mbinguni kwa jinsi hii ambayo si Mungu alikusudia. Ukweli ni kwamba kama wangefika kwa njia hiyo, basi leo kungekuwa na historia tofauti. Mimi naamini Mungu aliruhusu hawa jamaa wajenge, ila alikuwa anatufundisha kitu sisi wanadamu. Mimi najaribu kuwaza labda Mungu alitaka kutufundisha kuwa tukinia mamoja katika kila jambo lolote linaweza kutokea. Na Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Ingawa Mungu aliingilia umoja wa hawa jamaa, isikufanye ukaona hata wewe huna sababu ya kuwa na umoja na watu wengine. Kikubwa cha kutazama hapa, je, unafanya umoja kwenye jambo gani? Mungu atabaki ni mwenye uwezo kuliko chochote kile. Na kama mwanadamu angekuwa na uwezo zaidi ya Mungu, basi hawa binadamu wa Babeli wangezuia ule mchafuko wa lugha na wakakamilisha azimio lao kama walivyokusudia. Ndio maana tunaweza kusema maneno haya kwamba kusudi la Mungu litasimama na hakuna mtu anaweza kuzuia pamoja na Mungu. Na ndio maana tunaweza tukasema maneno haya kwamba kusudi la Mungu litasimama na hakuna mtu anaweza kuzuia mpango wa Mungu. Ni matumaini yangu mtazamaji, kuna kitu umejifunza hapa katika simulizi ya Tone la Ufahamu juu ya Mnara wa Babeli. Imeandaliwa na Witness Mbise na kusomwa nami Emmanuel Lemway. Tukutakie wakati mwema, kwa heri.